Hiki kifaa kinasaidia sisi kuweza kutumia dawa iweze kupita kwenye hii inaitwa catheter, mrija. Sasa ile dawa inasaidia kuonyesha hii mishipa. Sasa hapa unachokiona hapa ni kwamba huu ni mshipa unapitisha damu. Najaribu kuonyesha vizuri hapa. Utaona ni mkubwa sana mshipa, lakini ulipofika hapa panaonekana kuna uwazi, kwa maana hapa pameziba, lakini mbele yake naona kuna mshipa unaendelea. Kwa hiyo baada ya kufanya ugunduzi, kwa sasa tunaelekea kuenda kufungua huu mshipa uweze kupitisha damu na mgonjwa aondokane na ile shambulizi la moyo ambayo ni heart attack. Kwa hiyo hili ni zoezi linaloendelea na mgonjwa yuko mezani muda huu tunaongea.
Okay.
Yes. Yeah.
So cath lab ni mimi najuaga ni chumba cha moyo, cha upasuaji wa moyo. Kumbe hamfungui kifua.
Cath lab ni kifupisho cha catheterization. Catheter ni mrija.
Ni mrija.
Yes, sawa. Laboratory ni ina sifa kama theater. Mgonjwa akipata shida kubwa hapa tunaweza kutumia kama theater nyingine tu na tukatumia meza hii kufungua kifua. Lakini malengo makubwa ya kuwaleta wagonjwa hapa ni kwamba hatufungui mara kwa. Mgonjwa ameingia atembea, atatoka anatembea. Wakati wa tatizo hili hili tukifungua kifua, mgonjwa atalazwa kabisa na ataondoka akiwa kwenye dawa ya usingizi na ataenda kwa usindikizaji na anaweza kukaa hata siku mbili bado hatujamrudisha kwenye fahamu yake.
Okay.
Yes. Yeah.
Na kazi kubwa ni kufungua mirija ya moyo.
Sio mirija tu, ndani ya cath lab kuna huduma nyingi zinatolewa. Mojawapo ni hawa wagonjwa wanaopata ugonjwa wa shambulizi la moyo inaita heart attack, coronary artery disease. Lakini upande mwingine hapa ndipo tunapopandikiza vifaa vile ambavyo na vina, mfano mgonjwa amekuja mapigo yako chini sana, tunaita bradycardia. Kwa hiyo akija hapa tunapandikiza kifaa kinaitwa pacemaker. Pia kuna vifaa vingine ambavyo vinafanya kazi zaidi ya pacemaker, vyenyewe vina majina tofauti, mfano ICD na CRT kulingana na mahitaji ya mgonjwa husika. Yes. Lakini pia tunaweza kufungua mishipa ambayo imeziba mguuni. Pia tunaweza kuziba matundu ya watoto wanazaliwa na matundu, wanaweza kaja hapo tukaweka kipandikiza ambacho kinaziba matundu ambayo mgonjwa amezaliwa nayo.
Kwa hiyo zoezi unalofanya hapa una communicate na kule.
Yeah, tunawasiliana na tunafuatia kinachoendelea kule. Kama kuna mahala hawaendi sahihi tutawaambia kama hapo wako kwenye njia sahihi. Yeah. Wakikosea naambia hapana, nenda upande fulani uko sahihi. Yes.
Yeah.
Kama hapo naona
Sasa hiki unachokizungumza hapa, hiyo shambulizi la moyo, ukihitaja kizungu
ndio.
Heart attack.
inaonekana mtu amekufa. Yaani ukitaja tu sisi kwa layman perspective, heart attack, huyu jamaa atakuwa kafa.
Tukisema yes, kwa yes. Yes. Yeah. Tukisema heart attack ni ndio inaonekana ni sawa sana kufa, isipokuwa yule tuna uwezo wa kumrudisha.
Kwa anaweza kusurvive bado.
Maana yake kwamba moyo umesimama. Sasa moyo, yes, haupati damu kwa maana nyingine. Sasa bila kufanya hivyo ina maana kwamba hii hali inahatarisha uhai.
Ndio. Anaweza kusurvive muda gani mtu kama hapati damu kwenye moyo?
Ya, na mgonjwa anaweza kufa. Sasa inategemea. Mfano hapa huyu mgonjwa mshipa umeziba, lakini kwa sababu ana mishipa mingine ameishia kupata maumivu makali na hii sehemu moja ya moyo haipati damu. Kwa hiyo hiyo sehemu ndio inaweza kaathirika, baadaye kaingia moyo katanuka, akapata moyo kushindwa kufanya kazi, kwa maana heart attack. Lakini kama njia yote kuu, matawi yote yameziba, mgonjwa atadondoka na kufariki.
Kama njia zote.
Yes,
Yes,
Okay.
imeziba kwa mfano imetokea.
yes. Yeah.
Sasa huyu kwa mfano taarifa zake mmezipata muda gani mpaka mmeact?
Kwa Tanzania kwa sasa kuna changamoto kwamba kwanza wagonjwa wanachelewa kutafsiri dalili za maumivu ya kifua kwamba inaweza ikawa ni hatari. Sasa hii inapelekea wanachelewa. Na kwa sababu ya ugumu wa miundombinu, mfano barabara kuwa na congestion kwamba magari yako mengi sana, inachelewesha wagonjwa kufika hospitali. Sasa kwa sababu hizo ukiziweka pamoja unakuta kwamba mgonjwa anaweza kaja baada ya masaa 6, masaa 12 na mwingine hata baada ya mwezi mmoja. Na ndio maana kumekuwa na uelimishaji wa mara kwa mara kupitia makongamano, kupitia vituo vya redio na televisheni kuweza kufafanua hizi dalili, wananchi waweze kubaini na kujua dalili hizi kwamba ni hatari pale anapopata maumivu haya, aende hospitali, kituo chochote kiweze kubaini kwamba haya ni maumivu ya kawaida na haya maumivu yanatokana na matatizo ndani ya moyo. Kwa hiyo uende haraka sana kwenye kituo ambacho kina uwezo wa kutoa huduma hiyo husika.
Sasa tuje specific huyu.
Naam.
Huyu taarifa zake mpaka mmeact muda gani mmezipata?
Huyu mgonjwa alikuja kwanza ameshachelewa.
Umechelewa.
Yes, ni zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo ameingia kama elective, kama sio kama dharura, kwa sababu alikuwa ameshachelewa. Lakini kuna yes, tukaifungua, yes.
Ila ana advantage kwa sababu ana mishipa mingine ambayo
Yeah.
Inafaa.
Yeah, huyu ametoka hospitali ya Ikonda
Kwa njia ni moja tu ndio ambayo imeblock.
Yes.
Njombe huko.
Ametoka Njombe.
Na anakuwa conscious ya anapokuja
Ndio alikuwa bado, yes.
Yes.
anakuwa
Alikuwa conscious. Bahati nzuri alikuwa conscious
Hata sasa yuko macho, unaweza kuongea naye.
Na hata pale
Yes.
na tunaweza kuongelea.
kinachofanyika anakuwa macho, anasikia,
yuko conscious.
Yeah.
anaongea
Na huo mrija unapitishwa wapi?
kwenye mshipa wa paja au kwenye mkono.
Tunatumia njia za mishipa mikubwa. Iko kwenye paja, lakini sisi kwa asilimia zaidi ya 90% kwa sasa tunatumia mkono. Na faida ya mkono kwamba mgonjwa ataingia anatembea na mgonjwa ataingia atatoka, na naweza kama mfano hospitali imejaa, naweza nikakuhudumia leo nikakwambia baadaye nenda nyumbani. Ya, hii ndio faida ya kutumia mkono.
Kwa hiyo mkono sehemu gani sasa?
Hapa.
Kuna mshipa hapa, ukishika tu mwenyewe hapa utasikia tu mapigo. Ukijishika unasikia tu unapita.
Okay. Kwa mnakiingiza hicho kifaa.
Yes.
Kinatembea mpaka kwenye moyo?
Yes.
Yeah.
Mbali.
Na ndio hiki hapa.
Na ndio hiki.
Yes.
Unaona hapa kimepita mpaka hiki hapa. Hiki ndio kisha waya.
Nani? Tuonyeshe catheter iliyopo hapo ambayo haijatumika. Tuonyeshe tu hapa dirishani.
New York, naomba New York.
Yes.
Kama hicho.
Ah, hicho kiwaya.
Onyesha mpaka
Onyesha tip.
It's long.
Slow.
Ndio maana
Slow, slow.
All the way to the heart.
Yes.
Ah, kwa hiyo inaenda inafuata mshipa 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 mpaka kwenye moyo.
Yeah. Yes.
Sasa mshipa ni mpana kiasi hicho?
Yes.
Hebu tuone
Mshipa wa mkono.
Sioni
Ni bomba.
Ni bomba. Alafu mshipa iko compliant. Iko kama raba.
Ukishika hapo unasikia kabisa. Wewe mwenyewe ukijishika unasikia tu.
Iko elastic. Okay, na kuna dawa huwa tunaongezea kuifanya iwe more elastic. Yeah. Alternative ni mguuni kwenye paja ambayo ni kubwa.
Tumejifunza.
Asante sana.
Okay.